Kama yatengenezwa mabasi haya, nafikiri itabidi tusitishane ili watoa huduma wengine waingie, kwa sababu basi kama mtu analipa hela, tunategemea kwamba pesa kutengeneza mabasi haya ipo. Sasa kama mabasi zaidi ya 70 yanakaa hayafanyi kazi, maana yake hiyo ni insubordination. Maana yake ni kwamba tunamuharas au tunamtegea mitego Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili taswira yake kwa wananchi isiwe njema. Sasa mimi ndugu zangu wananchi, naomba muelewe kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nia yake ni njema, lakini inawezekana sisi watendaji huku chini ndio hatujajipanga vizuri katika kuwahudumia Watanzania ninyi. Na sisi lazima tuhakikishe tunakuwa wakali. Ndio maana wakati fulani tunakuwa wakali kweli kweli, mpaka mnadhani au Chalamila amevuta bangi. Sijavuta bangi. Kwa sababu ukikuta kuna watu wanakuambia nimekaa karibu masaa matatu mawili kwenye kituo cha basi na sijawahi kazini, au nimefukuzwa kwa sababu nimechelewa, au sikuwa na hela kupanda mabasi mengine, unaiona karaha na unaguswa kwenye moyo wako. Si kama mnanielewa ndugu zangu wazazi? Kuna watoto wanasema tunachelewa kurudi majumbani kutoka shuleni, mpaka mzazi anadhani ulikuwa chimbo, kumbe sio. Kumbe chimbo ilikuwa ni kukosekana kwa mabasi ya mwendo kasi. Sasa naombeni haya, nimesema wiki hili lote nitafululiza hapa na wenzangu bila kujulikana. Mmenielewa mpaka hapo eh? Bila kujulikana, ili nione, wataalamu wanasema behavioral pattern, ruwaza ya tabia ya mabasi haya. Je, iko hivi kila siku? Leo ni saa ngapi na hapa kuna mabasi, na kesho nitakuja kuona ni saa ngapi? Je, yako kama jana au vinginevyo, kwa wiki nzima. Baada ya hapo ndio nitapata majawabu vizuri, pamoja na mabasi zaidi ya 70 yatengenezwe kwa haraka sana. Na jambo jingine, watu wanaotumia barabara za mwendokasi, hili pia naomba niendelee kulionya, na wale makamanda wale ambao wanaweka ile misumari barabarani waendelee kuiweka mingi sana, na mtu yeyote atakayeleta jeuri wakamate muda huo huo, waende naye moja kwa moja jela. Kama wanaruhusiwa kumpeleka jela, moja kwa moja jela. Lakini pia vile vile ningeruhusu mutengeneze sheria kwamba chombo chochote kitakachopita kwenye mwendokasi bila ridhaa, sheria iseme chombo hicho kitataifishwa kwa maslahi ya umma, ili kama ni bodaboda ya kijana iuzwe kwa maslahi ya umma, kama ni gari la nani liuzwe hilo gari, ili hizo pesa ziweze kuongezea masikini wengine waweze kunufaika na watu wavunja sheria. Sasa shida yetu hatuna hiyo sheria pengine iingie. Mmeona pale kijana ameingia kwenye mwendokasi, amegongwa, amekufa na basi limeharibika. Mimi kwangu naangalia maisha ya mtu, lakini mimi kwangu pia naangalia chombo chenyewe. Na kama hawa madereva pia kuna hizo precautions zote. Ni kweli kwamba ni mabasi yaendayo kwa kasi, lakini mkikimbia sana hapa kuna watu wanavuka, bodaboda zinavuka, mtaishia kugonga watu. Kwa hiyo hii iwe semina endelevu kwa madereva wote. Jamani, mmenielewa kidogo hapa? Ambalo pia nielekeze kwa wenzangu wa UDART. Kuna jambo mojawapo wiki iliyopita nimeona magari, ninyi kwa ninyi mnagongana. Manake hii mkishagongana mnapunguza basi kwenye barabara. Lakini zaidi ni kwamba mnagongana ninyi kwa ninyi kwenye barabara yenu wenyewe, kwa sababu inaonekana kuna uzembe pia wa madereva wetu. Lakini pia inaonekana kuna baadhi ya muda madereva wetu wanasema wamekwenda kunywa chai wote kwa pamoja, wanakwenda kunywa chai. Lakini vile vile kula chakula wote kwa pamoja kula chakula. Sasa inafika kipindi mabasi yanakuwa yamepaki, abiria wako wengi na hakuna mtu ambaye anawasikiliza abiria. Sasa hawa abiria hawa ndio wapiga kura wa kesho. Abiria hawa ndio waliomchagua rais wao. Sasa wasipohudumiwa hawa, maana yake tutakuwa tumekwisha kabisa. Kwa hiyo mimi hili nitoe agizo la kwanza kwamba kaa na vikao na madereva wajue kwamba wanaweza pia kula chakula hata kwenye gari na kufanya shughuli ambazo wameombea ajira hizo. Lakini jambo la pili, wanalalamika kwamba hakuna vivuli, hakuna sehemu za kukaa. Ndugu zangu wananchi, kama mnanisikia vizuri, mara ya kwanza mabasi haya yalipaswa kuishia pale Kimara, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaelekeza kwamba mabasi haya yaanze kwenda moja kwa moja mpaka huko yanakokuja mpaka kwenda Mloganzila. Kwa hiyo ameruhusu mabasi yaanze kabla ya huduma zingine hazijafika. Kwa hizi huduma zingine zitakuja taratibu, lakini cha kwanza ilikuwa kuhakikisha kwamba kuna mabasi kwanza ambayo yanakwenda kwa kasi ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo aliyetoa hili agizo alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya miundombinu. Kwa hiyo unaweza mkaona kwamba mnanyeshewa na mvua, hamna sehemu ya kukaa, hamna stendi.
Ni kwa sababu rais aliona asolve tatizo kwanza, halafu miundombinu itafuata. Wananchi mnanielewa hapa jamani kidogo? Nafahamu Dr. Muhede kwamba kuna michakato pia ambayo inaendelea. Sasa kuna mambo makubwa mawili, ama kuongeza mtoa huduma ama kuhakikisha kwamba mtoa huduma anabadilika kwa haraka, ili angalau wananchi wasilalamike tena. Ndugu zangu wananchi, nikisema mtoa huduma nafikiri mtakuja kunielewa baadaye nini namaanisha. Kuna mabasi, kuna barabara, serikali inajenga barabara na kila kitu, alafu serikali inasimamia mtoa huduma mabasi haya ili angalau ninyi wananchi msiumie. Sasa kama kuna mchakato huo ambao mimi tayari naufahamu, basi mchakato huo uharakishwe haraka, kwa sababu wananchi hao wakiendelea kulalamika, hatutaruhusu rais wa nchi atukanwe. Tunaposema haturuhusu rais wa nchi atukanwe, hatuna maana tunamsifu tu rais, hapana, bali tunamaanisha kwa kuwa yeye ametutuma tutoe huduma, lazima tusimamie huduma hizo ziende kwa mwananchi, ili mwananchi asimtukane mheshimiwa rais na kumtukana kiongozi yoyote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.